La kwanza mpaka anafika darasa la tano hajui kusoma na kuandika, na wewe upo. Kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kila mmoja atekeleze wajibu wake. Serikali hii ya awamu ya tano ilipoingia madarakani haikuchukua muda ikatoa motisha kwa wakuu wa shule na waratibu wa elimu kata. Mlipewa motisha kidogo ambayo mnaipata kila mwezi. Hiyo ilikuwa ni motisha ya kuwawezesha kujituma zaidi ili kuhakikisha watoto wanafaulu. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Wakati ule tulikuwa tunaizungumza tu, lakini sasa tunaingia, tunahitaji kutengeneza wanasayansi ili hao ambao walikuwepo wanaozeeka kuwe na succession plan. Tutengeneze vijana wetu ili waweze kuja kusimamia uchumi wa viwanda ambao serikali hii inataka tuufikie kufikia 2025. Mkoa wetu umekuwa nyuma kiviwanda kwa sababu moja kubwa ya ukosefu wa umeme wa uhakika. Viwanda vinahitaji umeme mkubwa. Nitatoa mfano pale Lindi na Mtwara. Mimi nimefanya kazi pale wilaya ya Nachingwea, kulikuwa na tatizo kubwa sana la umeme. Lindi na Mtwara wanapata megawati 18, lakini REA imefanya kazi, imewaunganisha wananchi wengi na umeme. Imefikia mahala hizo megawati 18 haziwezi kuwatosha wananchi wote, lakini wakaletewa kiwanda kimoja tu cha Dangote peke yake kinahitaji megawati 35 mpaka 40. Kwa hiyo hata hizo 18 wao ni sawa na nusu ya mahitaji yao. Na sisi hapa umeme wetu, uwezo wetu wa kuzalisha kupitia mitambo ya diesel ni megawati 11. Aviv Tanzania Limited, shamba la kahawa, wao peke yao wanataka megawati 2.3, tulishindwa kumhudumia. Sasa hivi tunajenga umeme wa msongo mkubwa kutoka Makambako mpaka Songea kilomita 250. Tunajenga vituo vitatu vya kupozea umeme katika mji wa Makambako, Madaba pamoja na Unangwe. Tunasambaza umeme vijijini katika njia hiyo kubwa, lakini pia kupitia REA katika vijiji vingine ambavyo havijaguswa na mradi huo mkubwa wa Makambako Songea. Kazi hiyo itakamilika mwezi wa 8 mwaka huu. Ikishakamilika, mjiandae, watu watakimbilia kusini. Watakimbilia kwa sababu wanajua kuna fursa za uwekezaji kwenye kilimo, kwenye utalii, kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo pamoja na mazao mengine. Sisi tunahitaji kuwaandaa wananchi, watoto wetu wa mkoa wa Ruvuma, wa wilaya ya Songea, ili waweze kuendana na spidi ya uwekezaji inayokuja, ili wao waje wasimamie uchumi wa mkoa wao, wa wilaya zao, lakini uchumi wa nchi yetu. Maandalizi hayo yatafanyika mashuleni. Sisi ndio wa kuanzisha. Elimu ndio msingi wa yote hayo. Tunaomba tuwe wazalendo, tunaomba tuitumikie nchi yetu kwa uaminifu na uadilifu, tutengeneze watu ambao watauzika ndani ya nchi, Afrika Mashariki na duniani kote. Tukiwapa msingi mzuri, watu wetu watavuka mipaka, lakini watashika uchumi wa nchi yetu. Sisi tutapita, wao tuwatengeneze ili uchumi wetu uendelee kuwa mikononi mwetu.